Huyu ndio bingwa mtetezi mwenyeji kwa maana ya kwamba Young Africans, na yale ambayo amezungumza Kiemba, Sheria Ngowi ameweza kufanya kazi kubwa ya kuboresha ubunifu wa jezi na tunakiona kile ambacho kimeendelea hivi sasa.
Yeah.
Unaweza ukaona katika chumba cha kubadilishia nguo cha timu ya Young Africans katika yale maboresho ambayo yanaendelea sasa kuelekea CHAN, kuna kama muonekano unakaona kama kaibadilika badilika katika hivi vyumba hivi.
Mm. Yeah.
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 Kiemba anatamani miaka irudi nyuma.
Unaona jezi unaona rangi ya jezi?
Bwana, nimeona mchanganyiko.
Oh, unaona ya rangi gani?
Bwana, ile ndio ile ya kijani, sio?
Kijani, kijani. Kijani.
Sio ile ya njano.
Sio ya njano wale.
Amegusia hapa Kiemba kuhusiana na imani zilizopo katika jezi.
Yeah.
Yeah.
Na kwa yule mtazamaji ambaye ndo anakuja atakuwa anaelewa kwamba kuna jezi tu, kuna wanaamini sana Young African katika jezi ya kijani kuliko ya njano. Na hii arrival unaiona umeimisi siku nyingi.
Mm.
Nilikwambia wale waliokuwa barabarani sasa ndio hao wanaingia.
Mm.
Huyu maarufu kwa jina la Ethiopia. Ukimwona tu kwa mgongoni unajua huyu ni Ethiopia, Sudi Toro.
Yeah.
Alifunga safari ya kwenda Ethiopia, sio Ethiopia.
Asa mambo hayo unaweza kuta ndio maana mpaka na magari pia yamebadilika.
Sasa angalia Kiemba amekizungumzia. Angalia kit ambazo wanashuka nazo viongozi, I mean, benchi la ufundi na wengineo, na kit ambazo wanashuka nazo wachezaji.
Yeah.
Wachezaji kama hawajapiga green, unaona nini ambacho kimeenda nacho huko. Ukiona mchanganyiko wa magolikipa, wao wamepewa kiti yao ya njano,
Yeah.
Mm.
lakini wengine wote majority color.
Yeah.
Mm.
Ila japo kwenye registration nafikiri hizo ndo jezi zao za nyumbani kijani. Kwa hiyo ina maana kuendana na imani vinaendana kwa sababu ndo jezi za nyumbani ni kijani.
Kiemba kwani za nyumbani ni njano au kijani?
Kijani.
Kiemba yupo hapa atatupa ni kijani njano.
Kijani. Kijani.
Tradition.
Yaani tradition jezi ya kijani ndio kwanza ndio inaaminika ina bahati na ndio ambayo inatumika mara nyingi sana. Kwa hiyo kijani ndio jezi yao ya nyumbani. Kama ilivyo kwa Simba jezi nyekundu ni ya nyumbani, lakini unaweza kukuta na leo bado wamevaa nyekundu japo
Yeah. Ya nyumbani.
Okay.
wako away.
Yeah.
Kibwana Shomari kijana mwenye masiala sana. Alisema naye anataka kuingia kwenye ndondi.
Mm.
Tutaisimulia hiyo baadaye, lakini kikosi au benchi la ufundi kila mtu akiwa anamalizia, wakipeana mawaidha mawili matatu kuelekea. Lakini baada ya kuingia wanaenda kwenye ile inaitwa pitch filling, kwenda kukagua uwanja, na kama ambavyo unaweza kuona ni jinsi ambavyo wanaenda kuhakikisha kwamba yale ambayo wataenda kuyatumia, maana hawajagusa uwanja muda mrefu.
Mm.
Inawezekana walipata jana kidogo kama ambavyo ilivyo kawaida, lakini kuna tofauti mkubwa wakati mnacheza mazoezi yenyewe wenyewe na kwenda kwa uwanja.
Yeah.
Au ipo tofauti gani Kiemba?
Namuona mzee wangu Mpogolo, yani kit manager wa Yanga.
Bwana, nasikia yule hata 10,000 hataki kuigusa. Ukimpa 10,000 kwake ni matatizo.
Kwenye hela inabidi apokee tu, hana namna, lakini ni mtu ambaye rangi zake ndo hizo, kijani, njano na nyingine, lakini sio nyekundu na nyeupe. Na unajua toka mimi nimepita pale bado alikuwa ni mtunza vifaa na mpaka leo bado yupo kwenye benchi na anaendelea kutunza vifaa.
Niliwahi kwenda kwa Dr. Mzee Jabiri Katundu miaka kadhaa nikiwa kituo kingine kufanya naye mahojiano, na neno ambalo alinigusia, naona bado hajapona yao, bado yuko pale.
Yeah. Yeah, bado.
Bado.
Aliwahi kunigusia wakati nafanya mahojiano, wakati nataka kuondoka nikagundua kwamba makochi pamoja na carpet yote ni mekundu.
Yeah.
Kwa hiyo nikapata swali langu la nyongeza. Ila mzee mmoja smart sana Jabiri, wakati wengine wakiwa wametabaki, yule mzee akasema unajua, hao ndio mapilato hao.
Mm.
Yeah.
Si ndio?
Amin Muhammad
Mm.
Kabisa.
Omar.
Wao jamaa akiwa nje kumbe anacheka hivi, akiingia ndani kumbe wao anatabasamu.
Tofauti. Alafu kwa taarifa yako Pato, kitendo cha hii tulotoka kugusia hapa, mwamuzi anafanya ile viewership ya mechi yetu hii kwa vyovyote vile kuongezeka, kwa sababu Misri huyu ni miongoni mwa marefa maarufu kupata jukumu hili. Kuna ambao wataongezeka kwa sababu yake yeye vile vile.
Yeah. Kiemba, kile cha kwanza kilikuwa hapo, lakini haya ni maandalizi. Wapo walioko nyumbani pia kujifunza sio vibaya.
Yeah.
Ingawa unawaona sasa wa pili wanakuja. Sasa imagine Field Force iko mbele, alafu vikoi hivyo vimevaliwa.
Mm.
Wanasema katika hivi vikoi vinavyovaliwa, waga kuna siri nzito sana huko ndani.
Yeah. Yeah.
Kweli uongo?
Yeah, kweli. Kweli.
Sio wote ambao wako katika shughuli hiyo.
Sio wengine wako kwa ajili ya kuihudumia klabu, sio kuhudumia wanaofika uwanjani.
Huduma ya klabu. Mbwaduko, unaelewa maana kuhudumia klabu?
Ndio maana unaweza ukamuona nani Stewart kaenda kuiba taulo.
Nimeelewa. Legendary wewe, lazima uelewe.
Kwenye goli. Yaani Stewart kaenda kutoa taulo kwenye goli.
Steward yule. Kwa hiyo anatoa huduma kwa klabu.
Anatoa huduma kwa klabu.
Well, umeona jinsi walivyokaa na hamna leo sura ya kucheka. Wameingia hawa ndio watu ambao wako katika ile sehemu ya kumsaidia Fadlu Davids. Ukimjua Fadlu, jua nyuma yake watu wa takwimu, watu wa mengineyo.
Yeah.
Na amsha hiyo wameizoea kuanzia kule Afrika Kusini ambapo ikiwepo Soweto Derby ile kunakuwa kuna mambo mengi, na hivi ndivyo ambavyo wao waliingia.
Yeah.
Hao ni wale wawili wataalamu kabisa, yuko video analysis na yupo assistant coach.
Yeah. Yeah.